Kuria East Member of Parliament Maisori Kitayama has accused certain officials within the Social Health Authority of sabotaging the National Health Program, citing system delays as a major factor contributing to low registration numbers. Speaking during the groundbreaking ceremony for the Kenya shillings 700 million Kegonga Level 4 Hospital in Kuria East Sub-County, Kitayama emphasized that any attempts to derail the program will not be tolerated. He reaffirmed the government's commitment to the successful implementation of SHA, a key agenda for President William Ruto's administration.
Nyinyi watu ambao mnafanya kazi pale SHA Nairobi, tumegundua nyinyi ndio mna sabotage hii program ya SHA hii. Nyinyi mumejua vizuri sana kwamba leo Kuria East tunafanya usajili mass registration, tuna kickstart hiyo. Alafu tumefanya 1 hour watu karibu 1000, then mnazima system pale Nairobi. Mna sabotage kazi ya Mheshimiwa Rais, na nyinyi tutawamulika.
And the more you come to these hostels, hii kama hii tunajenga hapa, ile pesa ambayo the hostel will be able to claim, mkija hapa 20,000 people per year, each of you will attract a claim. Muta attract malipo kidogo, na hiyo malipo is what will maintain this facility. So wakati ulisikia watu hawaji hapa kwa sababu matibabu ni chini, sisi tunaomba tu, hatulazimishi. Tutaenda kurekebisha mambo ya matibabu, lakini njooni hapa kwa sababu ile malipo ambayo itarudi ndio tutaitumia kuimarisha huduma hapa.
Former President Uhuru Kenyatta has attributed the setback